Bwana pia brother, unazidi kukazia kwamba umefurahia hilo.
Mimi nimefurahia sana tu, sio kidogo, kwa sababu nimefurahia sana. Familia inazidi kuwa kubwa ya Kamugisha.
Lakini uoni kwamba hili jambo ndo limeleta mgogoro wote wa mirathi ya Mr. Kamugisha?
Mirathi inakuja kutokana na tamaa za mali ya, yani yule mwanamke anaonekana ana tamaa na zile mali, na kati yeye mwenyewe zile mali kazikuta kwa kaka.
Ni mchoyo yule mwanamke.
Mchoyo. Yaani hata ukienda nyumbani kwake chai upati.
We akukaribisha eti karibu chai. We nani?
Kweli chai upati?
Upati chai. Utaingia ulivyoingia na ndio utakavyoondoka hivyo hivyo.
Hadi wewe mama wa mume wake alikuwa anakufanyia hivyo?
Sasa mimi nani? Kwani mama yake mzazi mimi? Mimi sio mama yake mzazi, mama mkwe. Na ndio maana anasema mimi na mkwe wangu hatuelewani. Tatizo lake mchoyo. Ananinyimaga chai yule.
Naja tu uchoyo, anahitaji anaonekana mtu mwenye tamaa na mali. Unajua mtu kishakuwa.
Na ni kweli analosema huyu pia anathibitisha kwamba ana tamaa.
Yaani nathibitisha kabisa. Huyu mdogo wake mwenyewe akienda kule, hata akimwomba suruali kaka yake, anaingia anaendana anakuambia mimi ndo mwanamke nina uwezo wa kuzungumza ninavyotaka mimi.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.
Kwa shemeji yangu yupo mtoto mmoja. Mtoto mmoja huyo huyo Mungu anamtaka huyo huyo. Mwanadamu anamtaka huyo huyo. Akaona sisi iwezi kuwa vyema mimi nikawa na mtoto mmoja na kati na mali nyingi. Akafanya mchakato wa kupata watoto wengine nje.
Hivyo hivyo.
Mama unasema?
Hivyo hivyo.
Kwa maana yake pia wewe ulilipokea kwa uzuri ile jambo la mwanao kuwa na watoto nje ya ndoa na ndoa yake ikiwa ni ya Kikristo, lakini pia kwa wanawake watatu tofauti, ulijisikia vizuri?
Ukitoka kwenye Kikristo kuna zile ndoa za mila.
Sahihi. Sahihi.
Na yeye mwenyewe yule mwanamke alikuwa hazai, kizazi chake ni hichi yai moja.
Kimoja.
Sasa wewe unaweza kweli ukakaa mtu asipate mtoto mwingine? Kwa hiyo mila inasema hivyo, apate tu wengi. Tena mimi mwenyewe nilikuwa nasema ile siku ya msiba wangekuja hata watoto 100 ili mwanangu nimuone shupavu kidume, lakini ndo wamekuja watoto wale wanne.
Kwa hiyo maana yake unakiri kwamba hili jambo wewe hujalichukia na umelifurahia.
Haswa mtangazaji. Hivi kweli mtu anaweza akachukia mbegu? Mtu umeenda wewe umechukua mbegu zako kwenda kupanda shambani, unatarajia nini? Sizimee, halafu uvune.
Watoto.
Mwanangu kavuna.
Pata watoto.
Kwa hiyo pia brother unazidi kukazia kwamba umefurahia hilo.
Mimi nimefurahia sana tu, sio kidogo, kwa sababu nimefurahia sana. Familia inazidi kuwa kubwa ya Kamugisha.
Lakini uoni kwamba hili jambo ndo limeleta mgogoro wote wa mirathi ya Mr. Kamugisha?
Mirathi inakuja kutokana na tamaa za mali ya, yani yule mwanamke anaonekana ana tamaa na zile mali, na kati yeye mwenyewe zile mali kazikuta kwa kaka.
Ni mchoyo yule mwanamke.
Mchoyo. Yaani hata ukienda nyumbani kwake chai upati.
We akukaribisha eti karibu chai. We nani?
Kweli chai upati?
Upati chai. Utaingia ulivyoingia na ndio utakavyoondoka hivyo hivyo.
Hadi wewe mama wa mume wake alikuwa anakufanyia hivyo?
Sasa mimi nani? Kwani mama yake mzazi mimi? Mimi sio mama yake mzazi, mama mkwe. Na ndio maana anasema mimi na mkwe wangu hatuelewani. Tatizo lake mchoyo. Ananinyimaga chai yule.
Naja tu uchoyo, anahitaji anaonekana mtu mwenye tamaa na mali. Unajua mtu kishakuwa.
Na ni kweli analosema huyu pia anathibitisha kwamba ana tamaa.
Yaani nathibitisha kabisa. Huyu mdogo wake mwenyewe akienda kule, hata akimwomba suruali kaka yake, anaingia anaendana anakuambia mimi ndo mwanamke nina uwezo wa kuzungumza ninavyotaka mimi.
Mtu anakwambia kabisa nina uwezo wa kutoa, au nisitoe?
Hampi.
Hivyo na mtu ana roho nzuri katika macho ya binadamu.
Amewahi kukufanyia kwa kitendo?
Yeah.
Unaweza ukatukumbusha labda ilikuwaje?
Kuna siku nimekwenda pale sawa.
Weka mic yako karibu.
Kuna siku nimekwenda pale nikawa na shida ya mwenyewe ya kwangu mimi binafsi ya pesa.
Ya pesa au?
Nikafika nikamwambia kaka bwana, mimi na kiasi na shida ya pesa.
Unaweza ukataja labda kilikuwa kiasi gani, labda kama ni milioni ngapi?
Sio hela nyingi, ilikuwa ni 300,000 tu.
Ndio.
300,000. Nikamwambia kaka, mimi na shida kiasi cha 300,000. Kuna jambo langu kadha wa kadha nataka nikalifanye. Akaniambia basi hiyo haina shida, ngoja niingie ndani nikupatie kwa kiasi cha pesa. Alinyanyuka pale kama simba kamuona chui, yani kama simba kamuona swala au chui, anataka kumkimbiza mle. Mimi nikajiuliza mbona nakimbilia ndani? Kaka kutoka ndani karudi na sura tofauti kutoka nayo pale. Bwana mimi nimeingia ndani, tutawasiliana. Mimi nikajua tayari.
Kwamba una uhakika kwamba mke wake alienda kumkataza.
Yeye alienda kufanya nini ndani kipindi kaka kaenda kuchukua hela? Kaka kaenda kuchukua hela ndani, yeye kaenda kufanya nini? Si ndio chale kaenda kuweka ugumu na uzio. Nikajua huyu mwanamke si mtu sahihi kwa kakaangu.
Sawa.
Kingine sasa.
Ndio.
Siku ambayo ulikuwa umekwenda wewe, akanipigia simu, mama, huyo mwanao kaja hapa kaja kunitapeli mimi. Kasema anaomba kiasi cha 300,000, kumbe anachukua hizo hela anaenda kulea mapombe huko. Mwenzie ana shida, anamwambia aenda kulewa mapombe. Ndo hapo nilipomchukia yule mwanamke, nilimuona mbaya, afai katika familia yangu. Ndio maana Kamugisha alivyoniambia kwamba ana yule mwanamke kazaa kile kitoto kimoja, maana ana kilea kile kitoto nakwambia kiko hivi. Nikamwambia hata yeye alivyoniambia kwamba nataka kuongeza, nikamwambia kaongeze mwanangu, usipate shida. Mimi nataka wajukuu tu niletee, mimi nilee. Ndio hicho.
Lakini mama, yule mwanamke ndio umetoa sababu zako sizikatai. Anadai kwamba moja ya kitu ambacho kilipelekea mgogoro wewe na yeye wa mapema sana tangu kipindi anataka kuolewa ni wewe ulikuwa tayari umemwandalia mtoto wako mwanamke mwingine kwenu Bukoba. Mtoto wako alipokataa kumwoa yule mwanamke wa Bukoba ndo ukamletea chuki ya moja kwa moja kipindi chote cha ndoa yao. Ni kweli hilo?
Mimi mwanangu kweli nilimwandalia kutoka Bukoba.
Sahihi.
Nilijua wanawake wa mji huu wanapenda mali na uchoyo.
Kweli kweli.
Nimemwandalia mtoto wangu mzuri, mwanamke mzuri, alokaa hata akisimama hapa mwandishi unasema kweli huyu mwanamke. Si unajua wanawake wa Bukoba jinsi walivyo, wameshakula mitoki, wamenenepeana, wako vizuri.
Sahihi.
Anaenda kuletea ule kinyago cha mpapule kile pale.
Kwa hiyo unakiri kwamba hiyo ndio sababu ya msingi na sio hizo mnazosema hapa kwamba labda choyo
Ni choyo. Hizo sababu za kwanza, ya pili choyo.
Cho
Vile vile nilivyootea, vile vile kusema kwamba atakuwa ni mchoyo.
na kweli ndio jinsi alivyo.
Na kweli
Ndio jinsi, ndio tabia zake.
na ndio tabia zake.
Sisi tunachokiongea si kama tunamzushia uongo. Tunaongea kitu ambacho tunakifahamu na tunakijua na tunakiona katika macho yetu haya, kwamba ana haiba ya uchoyo na mchoyo kweli, hadi kwa macho anakuonyesha kwamba yeye ni mchoyo. Sasa sisi tuseme nini? Sisi tuseme nini mwandishi? Sasa kama mimi sitaki kusema mengi, ila kama familia hizi zipo sahihi kwa kila kitu, hakuna haja ya kushikia zile mali bango kama vile anatangaza labda maandamano. Familia zimekuja, mali ziwekwe mahakamani pasu kwa pasu,
kabisa.
50 yeye 50 wenzake, basi.
Mwandishi, mtangazaji, maana majina yote nakuita wewe. Ili swala lisifanywe kuwekwa kufichwa fichwa, linatakiwa liwekwe wazi. Kama yeye, mimi nilisema mkwe wangu tumekosana kidogo, lakini yeye akasema kabisa kama nimemwolea mwanamke mwingine, alikuwa anataka aje hapa kwa yeye, simtaki. Kweli simtaki, kinyago cha mpapule kiko ovyo ovyo.
Mwanamke mtu
Wewe usimuone kanenepa vile, kilikuja kama kijiti kile pale, kilikuwa kichafu. Mwanangu kamuogesha, kamtakatisha. Sasa hivi ukimwona anajifanya analinga.
anavaa sasa hivi nguo za yani anavaa anavalishwa, kaja yule sina nguo tatu, kaja na kibegi chake cha shangazi, kaja kimeolewa kimekondeana, leo kimenenepa ka kifuto, basi nayo kinavimba kikipita. Aisee, na mwangalia yule mwanamke yule.
Natamani hata umpige makofi. Lakini mimi nachoomba haya yote yapite haya. Hizi mali hizi wagawane na wale wenzie.
Wagawane.
Wagawane.
Ili mambo yaishe.
Sawa. Kwa mama, wewe ukiwa kama mama mzazi unasema kwamba unatamani hizi mali zigawanywe.
Mimi natamani zigawanywe. Ikiwezekana zigawanywe.
Sawa.
Kitu kingine kwako Bwana David.
Naam.
Inasemekana mama alikuwa analazimisha awe mwenyekiti wa ugawaji wa mirathi. Yule mwanamke akakataa, na hayo mambo yametokea mara baada ya msiba. Lakini nyinyi mkawa mnalazimisha kwamba mama ndo awe mwenyekiti na sio yeye. Ili imekaaje?
Mwandishi, mama ndo mwenye yule mtoto Kamugisha. Unahisi aje nani agawe zile mali? Kwa sababu mama anajua mali chimbuko za mali mpaka zilipofikia. Unahisi wewe atoke nani hawe katikati ya zile mali aanze kugana, wewe fulani shika hizi, wewe shika hizi, wewe shika hizi, kama si huyu ambaye kamweka Kamugisha katika tumbo lake mpaka kumleta katika hii dunia, nani?
Lakini kisheria mke wake ndo inaonekana ana haki zaidi.
Kisheria ipi? Yani kisheria ipi? Yani kisheria yeye anataka sheria gani itumike? Yani anataka sheria gani itumike? Sheria ambayo inatumika ndio hiyo ambayo mama anataka kukaa kati ya hizo mali azigawanye. Sheria gani anataka? Anataka sheria gani? Ah, mama wewe unataka sheria gani itumike? Sheria gani itumike?
Kwanza kabisa mpaka anapata zile mali zile, hatukusaidiana kuuza lile shamba la babu yako lile pale.
Ndio maana mwizi anataka sheria gani yeye?
Anapewa msingi anaondoka nao yeye kule. Haya, unataka kuniambia zile mali za kwake Kamugisha kama pamoja na mimi mwenyewe nilishiriki? Wasitaki kufuchua makaburi ambayo yalionani yaliyolala. Asifichue makaburi ambayo watu walishazika. Ule msingi nimeutoa mimi kupitia kwa marehemu baba yangu. Tumeuza shamba pale. Anapewa yule bwana, haya nenda kaanze maisha. Yeye anakuja pale mpapa ya, anakuja kukanyaga na
Anamuona vile yule. Sio hivyo, anamuona kwamba sasa hivi yeye ndio bosi, ajue kwamba zile mali zimetoka wapi na zimeanzia wapi. Chimbuko la mali anazijua zile mali zilipoanzia zile. Anazijua zile mali zilipoanzia.
Ajui yule mwanamke.
Sasa kama ajui yeye anataka kukaa kati kama nani?
Ambona amesema yeye ndiye amechuma naye tangu Kamugisha anaanza.
Kachuma naye nini bwana, silete uongo bwana, silete unafiki, silete watu kumuonea huruma. Asitake jamii muonee huruma kama yeye ndo kachuma sana na kaka. Kaka zile mali amechuma yeye kama yeye kupitia shamba la marehemu babu yake. Limeuzwa shamba Bukoba, kapewa mali yeye, kapewa hela yeye aendeleshe biashara, kwa sababu alionekana kidogo mtu ambaye alikuwa na msimamo katika utafutaji. Tukaona jamani, kama familia, nenda kapambane, kumbuka ndugu zako, kumbuka kaka zako, kumbuka wadogo zako. Yeye katoka naye wapi? Yeye kaolewa kwanza. Sitaki tuongee mengi, hatutaki.
Basi sawa, inatosha. Natamani mpe maiki mwanasheria na kupa nafasi ya kuuliza maswali mawili tu mwanasheria, mama moja na ndugu yetu hapa moja. Naomba maiki ushike mkononi.
Sawa. Okay, kabisa. Kwanza ni pole kwanza mama kwa msiba.
Asante.
Sawa, pole. Lakini jambo moja nilikuwa nataka nikuweze kukuuliza. Utaratibu wa kisheria kuweza kumtambua mtu yeyote, aidha mkubwa, hata kwa watoto ambao tunaongelea kwa siku ya leo, huwa kuna utaratibu wa nyaraka ambazo huwa ni muhimu na kuweza kuzitambua. Mimi swali langu ni moja. Je, kwa haya mazungumzo yote ambayo unaongea hapa, nataka nikuulize, ushawahi kupata nafasi ya kuona vyeti vya kuzaliwa vya hao watoto vikiwa na jina la mwanao mwishoni? Pia ushawahi kualikwa au kupewa mwaliko, kupewa taarifa yoyote, labda watoto hao wakienda kubatizwa na wakipewa hata vyeti vya ubatizo ambavyo vikiwa vinaonyesha jina mwishoni la mwanao? Nilikuwa nataka nifahamu kwanza hilo.
Asante mwanasheria.
Ndiyo.
Kuhusu swala la vyeti vya kuzaliwa, vyeti hivyo ninavijua na pia nimeshaonyeshwa na baba yake mwenyewe ndo alikuwa navyo. Vya ubatizo naye pia vile vile nimeonyeshwa, na pia baba anavyo wewe mwenyewe. Labda wewe mwanamke hata kavichome moto.
Ndiyo. Na hivyo vyeti uliviona vikiwa kwa mwanao au ulipata nafasi ya kupewa taarifa kutoka kwa hao ambao walikuwa na mahusiano na mtoto wako?
Siku ambaye alowaleta wale watoto
Ndiyo.
kuja kuniambia mama, hao wajukuu zako, alibeba kabisa na makablasha yake, akaja akanionyesha mpaka cha huyo Kevi mwenyewe kipo pale.
Ndiyo. Ya, okay. Ya.
Ndio maana anasema hivi, labda yule mwanamke aende akapige moto.
Okay, asante. Sawa.
Sawa, hauna swali kwa huyu jamaa?
Ninalo pia.
Aha, karibu.
Sawa. Swali langu moja tena kwa mdogo wa marehemu. Sawa.
Naam, naam.
Tunajua ukija kuangalia jamii zetu nyingi za Kiafrika,
Sawa.
nani tunasema kwamba mtu lazima kabla hajafanya jambo lazima awashirikishe watu wake wa karibu. Sawa.
Sawa, sawa.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu hivi, nimeona unaongea sana kwa kujiamini, sawa, si, ni vyema, lakini nilikuwa nataka nifahamu hivi, huko kujiamini kwako ni kwa sababu ulikuwa unafahamu muda mrefu kwamba kaka yako ana mahusiano nje ya ndoa yake, au hili jambo limekuja hivi karibuni?
Sawa.
Yaani umepata taarifa tayari watoto wapo, lakini hauna taratibu, hauna taarifa kama walizaliwa wapi, hujui kama alikuwa na mahusiano. Nataka nifahamu hilo jambo.
Yule mimi ni kakaangu,
Ndio,
kazaliwa yeye, nimezaliwa mimi.
ndio, naam,
Nafahamu kila kitu ambacho kinaendelea.
ndio, ndio,
Yes. Nafahamu, najua. Kwa siongei tu kwa sababu na jamii, najua nini kinaendelea na kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kabla ya na baada ya.
ndio, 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 sawa, okay,
Yeah.
Naona hapa mama kuna mvua, naona tukae kwa hapa mama yangu. Sawa. Mtazamaji, mvua imetuvamia kidogo hapa. Ila tunakaa hapa tuendelee kufanya maongezi yetu. Mama ungekaa tu kwa hapo. Mwanasheria nadhani ungekaa. Sawa mama kaa tu hapa, hamna shida. Mtazamaji, mvua ilituvamia hapa ila hamna shida. Kamera yetu hailoi. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kusikiliza. Mwanasheria sogea mbele kidogo.
okay,
Alikuwa anaendelea kujibu.
Na.
Nasema yule ni kaka yako.
Ni kakaangu, amezaliwa yeye, nimezaliwa mimi na mama yetu ndo huyu unamuona mbele yako. Sasa ukisema kuna vitu ambavyo navifahamu au kunajiongea kwa kujiamini, nashindwaje kuongea kwa kujiamini na kati namzungumzia ndugu yangu? Nashindwaje kujiamini? Lazima nijiamini na natambua wale ni watoto wake na wale ni wanawake zake. Ina maana chochote ambacho kilikuwa kinaendelea baina yeye na siri zingine mimi nazifahamu kama ndugu yake.
okay, ndio, sawa.
Naam.
Ivan, nimemsikia kwa makini, lakini pia naomba niseme jambo moja.
Ndio.
Hemu, naomba tuwe makini sana hapa tukiwa tunatoa taarifa, kwa sababu hizi taarifa ambazo tunazitoa zinaweza zikatupelekea baadaye kwenda kufanya maamuzi, sawa? Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tukiwa tunatoa taarifa tuweze kuangalia, je, hizi taarifa tunazozitoa ni sahihi na tuache upendeleo.
Ni sahihi kaka.
Yaani wewe labda mwanasheria anataka usahihi upi?
Yaani wewe usisibishe ni sahihi.
Na
Sahihi, yani yeye anataka ushahidi, yani sahihi ndio sahihi.
Ni sahihi.
Sasa wewe unataka yani usahihi upi sasa? Kama mimi naongea ndugu yake unataka usahihi upi sasa?
Sawa. Mama, taarifa zote ambazo tumezungumza hapa ni sahihi.
Yaani sahihi kabisa, tena ndo kabisa sahihi.
Sawa. Mimi niwaombe kwamba sisi tumewasikia na Mama Kevi mimi ni mtu ambaye nawasiliana naye sana na nitamshauri kwamba nini cha kufanya, ila siwezi nikazungumza hapa mpaka nitakapoonana naye, lakini nitamjulisha ambayo nyinyi mmetoa ushauri kwamba kwanza akubali kugawanyisha mali, pili aache roho mbaya na choyo, vitu kama hivyo nitamshauri kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Mama, mimi nikushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia ya kutukaribisha nyumbani kwako, lakini kuzungumza na sisi kwa upendo, wala hamna shida wala fujo iliyotokea. Asante sana, na tupo pamoja kwenye hili, kwa sababu mimi nitalipambania hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaka, umenipata?
na mwisho
Sawa, mimi nimekuelewa kaka, mimi nimekuelewa, sina shida yoyote. Sawa.
na ndiyo, na jambo lingine tu la kukumbusha, siku ya leo tunapita kuweza kukusanya taarifa ya, kwa hiyo hapa tunapita mama kuweza kukusanya taarifa, hilo ndo jambo la msingi.
Kwa hiyo tunaweza tukaonana tena Mungu akipenda.
Tunaonana tena.
Mimi niseme asante na nitoe shukrani kabisa kwa ajili ya kunitembelea kwenye mji wangu.
Ndio,
Kwa hiyo mimi na amina, amina, wote tuko pamoja.
Shukrani sana mama, ubarikiwe sana. Asante mama. Asante kaka, shukrani.
Mwanasheria.
Pamoja tu.
Tuko pamoja.
Ah kaka.
Poleni sana jamani. Poleni sana. Haya, haya. Naona mvua hii lakini ngoja tuondoke hivi hivi.
Haya, karibuni sana, karibuni.
Kameraman zetu. Haya, haya mama. Haya, asante.
ndio Ivan. Kwa hiyo hapa tutaendelea kwenda kwa kuanza kuonana nao sasa hawa, tuendelee pia kukusanya taarifa na tuweze kupata uthibitisho wao. Hilo ndo jambo la msingi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, Naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.